Hata wewe utaweza feel the pain I'm undergoing for 4 months. For 4 months unatafuta mtoto, tumeenda hadi pesa hatuna, hatujawahi enda kazi, na sisi ni watu wa jua kali, hakuna penye tumeachiliwa. Unatembea.
Hello, hello, my good people. Welcome again to my channel. And guys, today I'm coming live from Nyabioto in Kisii County, Bonchari constituency, ambapo tumeweza kutembelea mama mmoja amekuwa akilia yuko wapi mtoto wake ambaye aliweza kutoweka mwezi wa 9 2022. Vile tunavyoelezwa ni kwamba huyu mtoto wake alikuwa ameendea kuku pale alipokuwa akiishi, lakini mtoto wake hakuweza kurudi. So wacha tuweze kusikia kutoka kwa mama mzazi, ako na yapi ya kutuelezea ama ni nini kilichotokea mpaka kwa sasa hivi hajaweza kumpata mtoto wake. Karibu mami, na labda kwa mtazamaji ambaye hakujui, utuelezee majina zako ndio utupatie historia ya mtoto wako.
Kwa majina mimi naitwa Macklin Bochere Onsando. Mtoto wangu aliyetoweka anaitwa Cyrus Onsando. Alitoweka mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 2022 alipoenda huko Botsori, Bogetutu, Kitutu South, penye tulikuwa tunaishi. Tumeishi huko kwa miaka 17 tangu niolewe. Niliishi Nyangena nikakuja hapo Botsori, nimeishi huko 12 years, the same house, the same place. Mtoto amelelewa hapo na ndiye alizaliwa hapo. Akaenda kuleta kuku ili achinje, kesho yake ilikuwa shule. Alipofika huko akaenda, hakuenda kwa kuku, akaenda kwa jirani penye tulikuwa tunaishi. Akaangalia TV kutoka saa 4 mpaka saa 11. Hapo ndio walisema mtoto alitoka, na vile alitoka hakuna mwenye alimuona vile alitoka ama penye alienda. Nilipouliza huyu jirani mtoto wangu ako wapi ama amemwona, aliniambia yeye hayuko na watoto wake hawako, walienda nyumbani. Nilipokata simu nikaulizia jirani mwingine, akaniambia mtoto wangu alikuwa huko. Nilipopigia, nilipigia majirani karibu nne, wakaniambia mtoto wangu ako huko. Nikawaambia enda muangalie kama kuna mtoto. Walipoenda kuangalia wakapata hakuna mtoto. Ilikuwa imefika saa 12 unusu. Niliposikia hivyo nikaanza kulia, tumbo yangu nilikasirika sana, tumbo langu ilikaa maji. Nikakimbia hadi huko, kufika huko ni 20 minutes. Nikagonga mlango vile kabla sijagonga mlango nifungue, nikapiga simu nikamuuliza, mami uko wapi? Kaniambia ako Bosongo hospitali. Nikaingiza mkono nikaingia kwa nyumba bila kupiga hodi, nikapata watoto wake huko kwa huyu mama sasa.
Kwa huyo mama sasa.
Nikapata watoto wake, nikawauliza mumeona wapi Silas? Wakaniambia Silas ako aliingia huko saa 4 na walikaa naye mpaka saa 11. Nikawauliza mama yenu alimpata? Eh. Nikawauliza mama yenu ako wapi? Wakaniambia ako kwa jirani. Niliposikia hivyo tena nikapiga simu nikamuuliza mami uko wapi? Akaniambia ako hospitali tena. Hapo ndio nilikasirika, ni
Sasa nani alikuelezea kwa hospitali?
mama mwenyewe.
Mama mwenyewe.
Eh. Lakini watoto waliniambia ako kwa jirani next door. Nilipogonga kwa jirani kumuuliza wapi huyu mama, jirani aliniambia huyu mama hayuko. Nikamwambia watoto wameniambia mama ako nyumba yako, wakaniambia hayuko. Sasa nilikasirika tena, nikaingia kwa hii nyumba penye mtoto wangu alikuwa. Nikawauliza, mnaniambia mama yenu ako kwa jirani na nimeenda kwa jirani nimepata hayuko. Wakaniambia ako huko. Sasa mimi nikataka kuingia kwa nyumba ili niende nione kama mtoto wangu ako. Nikaona ni kama ni mchezo wananifanyia juu tulikuwa marafiki. Msichana wa huyu mama akaenda akasimama kwa mlango. Sasa akanizuia sikuingia.
Kakuzuia.
Nilirudi nikaanza kulia, nikaenda nikamtafuta hapo botoli yote, mtoni, kila mahali akanikosa. Ilipofika saa 2 bwanangu akanipigia simu akaniambia niko hapa Nyanchu, kuja tupige ripoti police station. Tulipopiga ripoti police station wakatuambia 12 hours hazijaisha.
Tuende kesho yake. Ndio tukakuja, bado nimeenda kwake, bado tukatoka police station tukakuja tena. Huu usiku nikampigia simu, akaniambia bado yeye hayuko na watoto wake hawako. Nikamwambia nimekuja hadi hapa, watoto wameniambia wako. Sasa kesho yake ndio tulienda, tukaenda na askari mpaka kwa hiyo compound penye nilikuwa naishi, tukapata huyu mama hayuko, tukapata ni boyfriend wake hapo na watoto. Watoto wakatuambia mama ameenda saloon, na bwana wangu alikuwa ametangulia kuenda huko saa 2 akapata hawajaamka, ndio tukaenda police station. Sasa police station hata tu kumaliza 1 hour, tukafika huko tena akatuambia, tukaambiwa ameenda saloon.
Sasa hapa police station nani anawaambia ameenda salon?
Vile tulienda na askari sasa mpaka kwa mama, kwa boma,
Aha. Oh, kwa boma sasa hapo kwa plot ndio mkaambiwa kwamba ameenda salon.
ndio tuliambiwa ameenda saloon.
Aha.
Sasa vile tuliambiwa ameenda saloon, tukaambia huyu boyfriend wake ampigie simu. Vile alimpigia simu akakuja mbio kana kwamba alikuwa karibu. Ndio tukaingia kwa nyumba, tukasearch, hatukupata mtoto. But nyumba naye haikuwa safi vile anakuanga msafi. Nguo zilikuwa zimerushwa kila mahali. Hiyo bedroom ya watoto nguo zilikuwa zimetapakaa kila mahali. Sasa tangu wakati huo tu huyu mama alishikwa na watoto wake wakashikwa na majirani walienda wakaandika statement. Sasa kutoka hapo ndio hatujui.
Nao, hebu nikurudishe nyuma, ningependa ndio hata watazamaji wetu waweze kukuelewa zaidi. Hii kuku ni wewe ulimtuma hapa, na kama ulimtuma hizo kuku zilikuwa zako uliacha pale kwa ploti ama ulimtuma kwa nani?
Hizo kuku nilimtuma kwa jirani mwingine iko next door na hapo penye aliingia kuwatch TV. Sasa hizo kuku zilikuwa zangu, tulikuwa tumewacha huko, na hata alikuwa amekuja na zingine hiyo Friday. Sasa Saturday akaenda chogoo ndio achinje. Sasa angekuwa ametoka kwa hiyo nyumba, angeingia hii nyumba ingine apepe kuku akuje naye. Sasa hakuna mwenye alimuona kama ametoka juu hakukuja na kuku, hakutoka, hakuna mwenye alimuona akitoka nje ya gate.
Sasa hiyo habari ambayo unasema hakuna mtu alimuona ametoka nje ya gate, ni kana kwamba ni majirani walikuelezea ama ni nani alikuelezea hiyo habari?
Majirani ndio niliwauliza, mliona mtoto akiwa kwa nyumba, mlimuona akitoka nje? Wakakataa, hawakumuona akitoka. Na angetoka angekuja na kuku juu nje ukitoka tu hivi ndio unaenda kwa makuku unakuja naye nje ya hiyo boma.
Na pengine wakati mtoto wako hiyo siku mlikuwa na yeye hapa, pengine ulikuwa umemkosea juu kuna wale watoto waenda ikawa ulikuwa umemkosea akapata opportunity ya kutoka.
Mtoto wangu sikuwa nimemkosea.
Na Cyrus alikuwa miaka ngapi?
Cyrus alikuwa miaka 14, alikuwa anafaa aende kufanya KCPE. Hata hiyo siku alikuwa ameosha nguo zake, aliosha hiyo nguo yake Friday, juu Sunday ilikuwa anaenda shule.
Nasema anasoma wapi?
Huyu mtoto alikuwa anasoma Green Far Academy.
Boarding.
Alikuwa boarding. Amesomea hapo tangu class 4 mpaka class 8. Na alikuwa hakukuwa mtoto, alikuwa disciplined. Ni mtoto alikuwa disciplined. Sasa naomba mnisaidie. Ninalia sira hata hatujawahi lala. Nimeteseka, silali. Mtoto akuachie uniform, akuachie shopping, umemfanyia hadi mkate, akuachie vitabu. Hujui penye ako analala aje, anakula nini, anakaa wapi. Watu wetu nimeteseka, tumeteseka kama familia, hatulali. Watoto wao wananiuliza mtoto wetu ako wapi, hajafunga shule, ako wapi?
Na mami, kuna mahali umeweza kutuelezea, mliweza kupiga ripoti pale police station wakati huyo mama alishikwa. Kuna mahali umetaja kwamba mama alishikwa na watoto wake. Pengine ningependa utuelezee wakati walishikwa wakapelekwa pale police station, nini ilifuata?
Walipelekwa kwa hapo police station, tukaandika statement. Sasa vile tuliandika statement, huyu OCS akaniambia eti sijui ni OCS amesema akae ndani. Akae ndani, vile akatuambia sisi enda nyumbani, huyu atalala hapa. Sisi tukaenda nyumbani. Wakasema evidence inaonyesha vile alikataa mtoto hakukuwa kwake, na watu wamesema alikuwa kwake, na watoto wamesema walikuwa na mtoto, tutamweka ndani. Sisi tukamwacha hapo.
Sasa nilipopata huyu mwanamke huyu usiku town, nikapigia huyu OCS simu nikamwambia si nimempata akiwa town na ulisema umemweka ndani. Akasema eti evidence ilikosa, atakuwa anaripoti daily. Na huyu mwanamke sasa anajipiga kifua, hakuna chenye atafanyiwa, hakuna kitu tutafanya, ako na advocate, ako na pesa, hakuna kitu nitamfanyia na hawezi wacha kazi.
Huyu sasa ni huyu mwanamke ambaye unadhania kwamba enda ikawa yeye ndiye ameficha mtoto ama enda ikawa yeye ndio mtoto alikuwa ameonekana kwake last. Yeye huyu anasema anajipiga kifua.
Ndiye anajipiga kifua akisema hata hivi juzi juzi nilienda kwake hadi nikanili down nikaanza kulia, kamwambia mwenzangu, wewe ni rafiki yangu, nisaidie nipate mtoto.
Akisema hakuna kitu.
Kwa nini ile siku ulikuwa unaniambia eti hauko na huko? Ndiye akakubali akaniambia kwa anataka nimsumbue kumtumatuma kwenda kwa kuu, eti alikuwa na stress zake. Kamwambia ulikuwa na stress na mtoto amepotea. Na sikuwa ninajua iko serious hivi. Hadi nikamuinamia nikamwambia nisaidie, tafadhali nisaidie nipate mtoto. Silali, sikuli, nimeteseka, nimeteseka, nimeteseka ile yenye siwezi ambia watu. Nimeteseka. First born apotee, mtoto mwenye angefanya class 8. Ujui ako wapi, anakula nini, analala wapi.
Na sasa pengine wakati ulipigia OCS yeye alikuelezea aje? Umempigia kuhusu huyu mama ambaye umempata pale town na OCS alisema analala ndani. OCS labda pengine alikuelezea aje?
OCS aliniambia hana evidence. Eti evidence haiko, hivyo hakuna vile wangemchukua alale ndani, achukuliwe koti.
Na hiyo ni police station gani?
Hiyo ni Nyanchwa Police Station.
Nyanchwa Police Station. So hivyo ndivyo huyo mwanamke alifunguliwa ka.
Hivyo ndio alifunguliwa, sasa ako huru, yeye ako nje. Mi natafuta peke yangu mtoto, ninamwambia anisaidie tutafute mtoto tumpate juu mtoto alipotelea kwake. Ananiambia hawezi wacha kazi atafute mtoto.
Na pengine yule ambaye anashughulikia kesi yako hapo Nyanchwa, yeye amekuelezea namna gani?
Yeye hata hakuna chenye ananieleza. Juzi juzi tumempigia na mtu wa media, tukamuuliza kama hiyo kesi iko hapo. Hakuwa anajua niko na mtu wa media. Alisema hiyo kesi yangu haiko hapo Nyanchwa, iko kwa DPP office. Tukaenda hadi huko kwa DPP office, hatukupata hiyo file na hakuna. Sasa kutoka hapo ndio nimeenda kwa media nione kama nitasaidika.
So hiyo anasema faili yako iko kwa DPP. Mwenye anafaa sasa kushughulikia kesi yako.
Hivyo ndio aliniambia, aliambia mtu wa media faili yangu iko kwa DPP. Tukaenda na huyu mtu wa media kwa DPP na mtu mmoja kama witness. Tukatafutiwa hapo na askari kwa DPP, hiyo faili haiko kwa.
So ni kusema kana kwamba hii kesi yako imepotelea hivyo, hata ijulikani, hata hawashughulikii kutafuta mtoto ama kwa maoni yako iko aje?
Hii kesi ni kama imepotea hata ijulikani, hata hakuna mwenye amewahi nipigia niulize kama nimewahi pata mtoto. Sasa ninateseka kivyangu, ninatafuta kivyangu, nimetembea kila mahali, kila kona. Hakuna mwenye ananishughulikia. Hakuna polisi ananisaidia kutafuta mtu. Hakuna suspect.
Na pengine umejaribu kuenda zile ofisi za watoto IPOA, uone uweke huko ripoti, useme kwamba mtoto wako alipotea, uone pengine kama wanaweza akakusaidia.
Enyewe sijaenda hiyo. Ya IPOA nayo sijaenda.
Hakuna mtu amewahi kukuelezea kuna IPOA unaweza enda pale uweke ripoti yako?
Hakuna mwenye amewahi nielezea.
Sasa wewe kama mama mzazi, najua ni uchungu. Wewe unamtafuta namna gani kama wale ambao wanafaa kukusaidia kushughulika watafuti? Wewe pengine unatafuta aje mtoto? Unamtafuta wapi na wapi, ama ni mbinu zipi unatumia kumtafuta?
Mimi nimetembea nyewe, nimeenda kila kaunti. Hadi kiatu imeishia kwa barabara, ninaenda ninalala hadi kwa machokora huko kama mjinga nikitafuta mtoto. Ninalala huko hadi saa 7, ninapata hakuna mtoto, ninaingia hapo kwa mashimo hakuna mtoto. Ninalala kwa machokora mpaka asubuhi, mtoto hayuko. Nimetembea kila mahali, nimeenda hata orphanage ya Manga, hakuna mtoto. Nimeenda Oyugis police station, hakuna mtoto. Nimeenda Kericho, hakuna mtoto. Nimeenda Nairobi, hakuna mtoto. Nimeenda kila mahali. Ninalala hata na watu wazimu nione kama ndio huyu, ninapata si mtoto. Tunatembea usiku na mchana kutafuta mtoto.
Tumeenda kila mahali na kanisa ndio nililiweka, tukafanya kanisa kubwa hapo ya kuomba mtoto apatikane. Kanisa tu ndio nimeenda juu niliona kama serikali inisaidie, wacha tu nikimbilie Mungu apate kunisaidia. Hata hapa kwa nyumba nimetengeneza altari, ninaomba tu hapo sala, ninaomba nikiambia Mungu anisaidie nipate mtoto wangu, nimeteseka. Hata sijui nielezee nini, nimehangaika, nimehangaika sana.
Pole. Mungu atafungua njia, mtoto atapatikana. Pole mama.
Naomba mniombee, Mungu anisaidie na serikali pia inisaidie nipate mtoto akiwa hai, safe, sound and alive. Please, I beg you. Mtu yeyote mwenye amezaa anajua hii uchungu, uchungu wa mama, anisaidie nipate mtoto. Mwenye amemuona mahali popote
Na pengine mko na picha yake.
anisaidie. Niko na picha yake iko.
So hizo picha zake tutaziweka hapo angalau ndio tuweze kuona kama kuna mtu amemuona mahali, hata kama amedambiwa anywhere. Yaani tusaidie huyu mama aweze kunini. Mami, ningependa nikuulizie wewe, kwa maoni yako, unaona ni kana kwamba Nyanchwa Police Station haishughuliki ama unaona ni kana kwamba kuna mtu ameingilia kati ya hiyo kesi ndio maana hamjapata usaidizi?
Mara ya kwanza niliona kama ilikuwa inanisaidia, lakini sasa hii naona inafanya pole pole, haishughuliki. Juu mtu asema hana hiyo kesi na yeye ndiye alikuwa na kesi. Juu kuna wakati nilienda hapo kuulizia hiyo kesi wangu imefika wapi. Ile vile unaulizwa uanze kulia. Nilifukuzwa huko kama umbe tu, nakuja kunililia hapa police station.
What?
Nilifukuzwa.
Nani alikufukuza huyo?
Huyu mwenye kesi yangu alinifukuza akaniambia ende uliomalize mwanamke.
Mwanamke ama mwanaume?
Ende uliomalize ndio ukuje.
Mwanamke.
Ni kutoka huko sijawahi kanyaga huko.
Mwanamke.
Mwanamke alinifukuza ananiambia huwezi kuja kunililia hapa, hata weza hakuna chenye unafanya, niko na hiyo kesi yako. Nikatoka tu hivyo, sijawahi kanyaga huko.
What?
Sijawahi. Sijawahi na hata sitakanyaga huko. Juu sikupenda kulia, sikupenda ulie.
Alikufukuza.
Hata wewe utaweza feel the pain I'm undergoing for 4 months. For 4 months. Unatafuta mtoto. Tumeenda hadi pesa hatuna. Hatujawahi enda kazi. Na sisi ni watu wa jua kali, hakuna penye tumeachiliwa. Unatembea tu kutafuta mtoto. Very painful, very painful, very painful.
Labda mami, tunapomalizia, kuna watazamaji wako hapa wengi, si Kisii peke yake, kuko kila pande. Ungependa kuomba msaada gani?
Walioniangalia saa hii, naomba mnisaidie. Ukipata huyu kijana penye mahali popote picha zake zitawekwa. Saa hii utaweza pata amekuwa black, ako chocolate, mrefu, alikuwa amevaa trouser ya black na shati ya white na black jumper na kofia ya black na boots, gumboots. Na ni mrefu mnene. Yeyote akimpata, tafadhali nisaidie nimpate. Naomba tu nipate mtoto. Na hakuna kesi, mimi sitafanya kesi yoyote. Nikipata mtoto wangu, tashukuru Mungu. Nitasamea kila mtu. Sitafanya chochote. Nitasamea tu kila mtu, Mungu alipe kila mtu. Mi naomba tu nipate mtoto akiwa alive, akiwa hai.
Labda mami, before nisahau, kwa kuangalia kwako pale mahali ulikuwa unaishi na mtoto hapo ndio ameenda na akapotea, unaona kana kwamba maybe kuna mtu mlikuwa mmegombana na yeye, unaona anakufanyia revenge, ama kuna kitu kilikuja kwa akili yako, maybe pengine hii ndio inaweza kuwa inafanya nimefanyiwa hizi zote.
Sasa sijui, mi tulikuwa tunaishi watu vizuri kama ujirani, sijui mwenye nilikosea, naomba nisamehe. Mwenye amerevenge chochote juu watu huwa wanakosana.
Juu huko niliishi miaka mingi na nilikuwa na biashara. Tulikuwa tunakosana na watu, mtu akikosa kukulipa deni utaweza kosana na yeye. Naomba tu yeyote nimekosea anisamehe, bora tu nipate mtoto.
Labda pengine namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0750 89 10 83.
Na majina zako kamili.
Majina yangu kamili ni Macklin Bochere Makori. But watu wananiita Dama.
Bochere.
Dama ndio inajulikana.
Dama.
But my official names ni Macklin Bochere Makori.
So watazamaji wetu wa CyprineTV na Maethan TV, mmeweza kusikia kutoka kwa Mama Cyrus vile ameweza kutuelezea. Sometimes inakuanga uchungu sana kufanya interview kama hii, juu pia mimi ni mzazi, hata kama si wewe mzazi, kuna ile uchungu mtu anahisi ama anasikia, lakini inabidi sometimes ndio tuweze kuelewa zaidi. Labda pengine kuna swali sijaweza kumuulizia hapo kwa comment section, mnaweza tuulizia, ama wewe pengine unaweza mpigia huyu mama mwenyewe aweze kukuelezea zaidi. Na tunaomba kama kuna wale watazamaji wetu wanatutazama wanafanya kwa vitengo vya serikali, tunaomba tupate usaidizi ama angalau tuweze kujua hii kesi ya huyu mama kama iko Nyanchwa, je, mbona ashughulikiwi? Na nimeweza kusikia huyu mama akisema ya kwamba ipo siku aliweza kutembea pale Nyanchwa Police Station na aliweza kufukuzwa na yule ambaye ako na kesi yake. Hatujui mbona akafanya hivyo, lakini pengine hatuwezi tukajibu, labda yeye mwenyewe ndiye anajua. Lakini ile kitu ningependa kuwashauri watazamaji wetu, angalau endelea kushare hii video, angalau uweze kufikia watu wengi sana. Ni mara mingi tumepata visa kama hivi na mmetusaidia kushare na tumeweza kupata the case of Trina, mlishare na tukaweza kumpata. Hata huyu Cyrus tunamuombea mahali hapo, Mungu amuweke vizuri, at least mama yake aweze kumpata akiwa mzima. Na umesikia mama kuna uchungu sana, alikuwa anaenda kufanya class 8, alikuwa anasoma Green Valley, alafu ni mtoto alikuwa ana perform vizuri sana pale shuleni, lakini hatujui shetani alitokezea wapi. Lakini tunamwachia Mungu, tunajua mahali Cyrus yupo, Mungu ako nawe na Mungu akulinde. Tunakuombea na mami, tunajua na tunatumai Mungu atatenda, atafanya miujiza na Cyrus atarudi kwa mikono yako.
Amen. Amen.
Wherever he is, Cyrus tunakuombea, Mungu awe nawe.